Wema.
Kwema, tuko vizuri.
Nimefurahi sana binafsi kukuona hapa na natamani kujua hisia zako kwa kile ambacho mabinti wetu wamekifanya huko kwenye nchi za wenzetu.
Hapa nimeleta hisia za serikali yetu kwa ujumla. Hii ni timu ya mabinti ambayo inafanya vizuri, tumeipa jina la Serengeti Girls katika muktadha ule ule wa kuunganisha na kuhamasisha utalii na michezo, lakini kwa ujumla kuitangaza nchi. Kwa hiyo tumefurahi. Kwa niaba ya serikali nimekuja hapa, viongozi wetu wote mnafahamu, wanafuatilia sana michezo, inafuatiliwa sana timu za wanawake. Mama Samia rais wetu anafuatilia sana michezo. Kiongozi wetu kwenye wizara Mohamed Mchengerwa, leo tulikuwa Dodoma, mimi nimetua airport na kuja moja kwa moja kuwapokea hapa tena airport Terminal 3. Kwa hiyo serikali imefurahi na inaona jitihada zao, na tumewapa motisha kwamba wao watimize wajibu wao uwanjani, sisi tutaendelea kutimiza wajibu wetu nje ya uwanja. Na nikisema nje ya uwanja, sio wana michezo mkatafsiri vinginevyo, nje ya uwanja kwa maana kuhakikisha kambi na mahitaji yao ya msingi yanatimizwa.
Na baada ya hapa, mzigo ambao upo mbele ni mechi dhidi ya Burundi. Ni miongoni mwa timu ambazo pia huwa zinafanya vizuri kwa ukanda wetu. Ninyi kama serikali mmejipangaje kwenye kuhakikisha mnaongeza nguvu ili pengine ile dhima nzima ya kuhitaji kwenda kwenye kombe la dunia iweze kutimia?
Kwanza tumejaribu kushirikiana nao kisaikolojia wakati tunawapokea pale na mlisikia. Tumewaeleza mbele yetu kuna kama gogo hivi la kwanza na gogo la pili. Nia yetu ni kuyaondoa magogo kwenye njia yetu tufike India, na wameahidi pale, captain amesema, na ni lengo jema sana wamejiwekea wenyewe kwamba wameona rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza mwanamama kwa nchi yetu, kwa wamesema wao pia wanataka wamuunge mkono kwa kuweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza ya wanawake kufuzu kombe la dunia. Sasa baada ya ahadi yao hiyo na sisi kuona kweli kuna vipaji na vipawa, wana mechi tarehe 14 mwezi ujao na tarehe 31 na Burundi. Tunaanza kwao, tunakuja malizia hapa. Baada ya hapo tunaangalia mshindi kati ya Zambia na Cameroon. Mimi nimewaambia wao cha msingi watimize wajibu wao. Timu ina vitu vingi vinavyoweza kuifanya iweze kushinda. Kuna eneo la ufundi, lakini kuna eneo la saikolojia na kuna eneo la maandalizi ya jumla. Sisi serikali kwa kushirikiana na TFF nimekuja hapa kutoa uthibitisho wa serikali kwamba tutahakikisha popote wanapotaka kuweka kambi wataweka kambi. Chochote wanachotaka kula watakula. Popote wanapotaka kulala watalala.
Kwa maana yake sasa kama ni kushindwa washindwe wao.
Ndio nasema dakika 90 ziwahukumu, lakini wasikusiwe, hakutakuwa na kikwazo chochote kwamba tulitaka kambi siku 10 hatukupata siku 10 tukapata 5. Hapana. Tumejipanga serikalini. Mheshimiwa Rais wetu ametupa fedha nyingi sana kwenye wizara kwa ajili ya kusimamia eneo la michezo. Mnafahamu aliongeza kwenye mwaka wake mmoja tu alikuta tuna milioni 300 tu za kusukuma sukuma posho kidogo kwenye timu za taifa, akaongeza mpaka bilioni 1.3. Hizo fedha zinatusaidia sana, lakini amefanya uamuzi mwingine muhimu sana Mama Samia wa kuhakikisha zile fedha za mapato ya michezo ya kubahatisha, sports betting, 5% yake inakuja kwenye baraza letu la michezo kusaidia kusukuma maendeleo ya michezo. Pale tu katika kipindi hiki ambapo amelizia hizo 5% ije, tumeshapata bilioni 1 na milioni 500. Kazi inaendelea upande wa serikalini. Mageuzi ni makubwa ya kusukuma ufadhili na uwezeshaji wa michezo. Ni kazi kwa wana michezo, na mabinti zangu hao wameahidi kazi, wameahidi kwenda India. Kwa hiyo kila atakayesimama mbele yao watamsogeza pembeni.
Dokta, asante sana na nashukuru pia kwa namna ambavyo kwanza Mpenja TV umetutambua na imenipa faraja sana.
Mpenja TV naifuatilia sana, nawafuatilia kwenye YouTube na Instagram. Kwa hiyo mimi ni mpenzi wenu sana, na Mpenja mwenyewe anafahamu hilo.
Asante sana Dokta, na tukutakia wakati mwema.
Inshallah, asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo? Hatari. Kili kili. Panda juu.
Hao nikamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.